Ndio unaona wewe ukiwa umeoa mke mmoja hakutoshelezi, ama wewe una nguvu za ndovu ambaye huyu umemshinda wewe, huna sababu ya kwenda kutoka nje. Unaambiwa wewe mke wa pili. Mke wa pili bado wanakuwa wao mbele yako ni vitu vya kawaida tu, bado umewazidi nguvu. Oa mke wa tatu, huna sababu ya kutoka nje. Ukiona watatu bado umewazidi nguvu, oa mke wa nne. Lakini sasa hapo ukishaoa mke wa nne na hao wanne wote bado hakutoshelezi, itabidi ukapimwe kwa daktari. Wewe una matatizo katika maisha yako, ndugu zangu Waislamu. Haiwezekani mtu leo kuwa na wanawake wanne ikawa wote hawatoshelezi hawa. Bila shaka huyu mwanamume ndio ana matatizo huyu, antakana akaangaliwe na apate vipimo vya kisawasawa, matatizo iko wapi.